Wa karata ambayo itatawala ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku.
Niambie blaza.
Ndugu yangu, nimekuita hapa kwa mambo makubwa mawili.
Ya kwanza,
Leo nimemvisha pete Keta.
Wow, hongera sana. Ni hatua kubwa hiyo kaka. Alafu na sisi very soon tutafuata nyao zenu kaka.
Asante. Asante sana.
KP. Pesa KP vipi? KP. Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Na hii nini?
Pablo. Hii ndo sababu ya pili iliyonifanya mimi nawe tukutane hapa.
Sawa blaza, mimi nakusikiliza, niko hapa.
Juzi wakati tulikuwa tunapata chai kati yangu mimi, Nora, Keta na kaka Kisai. Tukiwa pale dining tunakunywa chai, ghafla ujumbe ukaingia katika simu yangu kutoka kwa GV.
Ehe, amekutumia ujumbe gani?
Yes. Hiko ndo kilichotokea juzi.
Ah, kudadadeki. Kwa hiyo Keta ndo kakokea sumu kwenye chai? Ah, kaka, sasa mtu mbaya kama wewe umekuwaje umemvesha pete? Wao umekubali kumweka karibu. Wao muhalalisha uchumba. Wao unalala naye. Kwa nini? Kwa nini brother umemzawadia pete?
Pablo. Unataka kujua kwa nini nilimvisha pete Keta?
Ndiyo, ndiyo. Blaza, mbona sikuelewi?
Utanielewa Pablo. Utakwenda kunielewa very soon.
KP, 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 KP. Shida ni nini mzee? Mbona sikuelewi?
Shida ni hii sumu Pablo.
Okay, ulijaribu kutumia dawa?
Hapana. Hakuna dawa yoyote kwa hapa nchini ambayo inaweza kutibu hii sumu. Matibabu ya hii sumu inanilazimu kwenda nchini Kenya na matibabu yake itanilazimu kulaza kwa muda wa miezi 2.
Fanya uende mzee, afya ni muhimu kuliko kitu chochote kile.
Hapana. Siwezi kuondoka bila kuhakikisha nimemaliza hii kazi. Lazima nijitoe mwanga kwa sababu ya Nora. Nora yuko peke yake na nisipomsaidia Nora wale washenzi watamzidi nguvu.
Ah, blaza, hiyo sio sawa kabisa, ni sio sawa yani.
Pablo, kila kitu kipo sawa hapa duniani isipokuwa namna tu ya watu ambao wanakitizama hicho kitu.
Hapana, mimi siwezi kubaliana nacho hicho kitu yani, siwezi.
Tulia Pablo. Inatakiwa tuchange karata zetu vizuri ili tuibuke washindi kwenye mchezo.
Okay. Naomba uniambie kwa nini umeamua kumvesha pete huyo shetani?
Kwa nini naumia kwa mtu ambaye haonyeshi kuumia kwa ajili yangu? Kwa nini nimthamini mtu ambaye haonyeshi thamani yangu? Kwa nini nimwage chozi kwa mtu ambaye haonyeshi thamani ya chozi langu? Na kwa nini kwanza nalia? Acha ujinga Nora, pambana kivyako.
Umenielewa Keta? Hakikisha huyo mtu anakufa upesi.
Lakini kwa nini unaharakisha kiasi hicho? Yaani unataka ijulikane moja kwa moja kuwa mimi ndo ambaye nimemuua? Na kama unaona ni rahisi, kwa nini mwanzo ulishindwa?
No, nielewe basi Keta. Nachomaanisha ni kwamba hakikisha unamwekea hiyo sumu kwenye chai na awe anakunywa kila siku asubuhi.
Relax basi. Punguza hizo papara zako. Kwa hizo papara zako ndio maana hata mwanzo ulishindwa kumuondoa mwenyewe kwenye uso wa dunia.
Keta, usinifundishe kazi bana.
Kisai basi usinichanganye kama huwezi fanya mwenyewe.
Unasemaje wewe? Unasemaje Keta? Nisikilize. Kumbuka wewe na baba yako mmekula pesa zangu nyingi kwa sababu ya kuandaa huu mpango. Alafu leo eti from nowhere unaniambia nifanye mwenyewe. Unajitambua kweli wewe?
Ndiyo, kwa sababu una haraka sana.
Nimevesha ile pete kwa mikakati maalum.
Mkakati gani?
Ile pete nilichongesha kwa mtaalamu mmoja hivi, mtaalamu sana. Ndani ya ile pete kuna kinasa sauti kidogo sana ambacho kinakuwa kinanasa sauti za Keta, kila kitu anachokiongea, na ni kidogo mno kiasi kwamba sio rahisi mtu yote kukistukia.
Ehe.
Ona Pablo, nimemvalisha ile pete ili kusudi kila atakachokiongea Keta niwe nakisikia, kwa sababu najua katika huu mpango Keta hayuko peke yake, ila nyuma ya huu mpango yupo Kisai. Hivyo na ndio maana unaona mimi mara kwa mara nimekuwa na safari za kutoka ili kusudi niwapishe Keta na Kisai wafanye mazungumzo yao ili ile pete ikusanye ushahidi wa kutosha.
Hapo nimekusoma.
Unajua nini Pablo? Kwa sasa hatuna ushahidi wa kutosha. Yaani hatuna ushahidi wowote wa kumweka Keta na Kisai mbaloni. Ila kupitia ile pete tutakusanya ushahidi mwingi mno, kwa sababu wakati wanazungumza Keta na Kisai hawatakuwa na mawazo kwamba ile pete inachukua ushahidi, na hata Keta hatakuwa na mawazo ya kuivua ile pete pindi anapozungumza na Kisai.
Sasa blaza, wewe utasikia vipi hayo mazungumzo yao?
Nice. Nimeconnect kile kinasa sauti na hii simu. Hivyo nina uwezo wa kusikia live kile kinachoongelewa na Keta, yani mubashara. Pia nina uwezo wa kusikia recorded kile kilichozungumziwa na Keta. So naweza nikaconnect hapa hata sasa hivi tusikie Keta anazungumza nini muda huu.
Connect blaza, connect.
Okay. I do this.
Hilo lipo juu yako baba. Kama tukienda sawa, basi tutafanya kazi pamoja. Lakini ukiendelea kuleta mapepe yako na haraka zako na kukaa na mchana kweupe.
Nisikilize. Kama ukinigeuka, nitaweka wazi ukweli kwamba huumwi ugonjwa wowote ule, bali ulijifanyisha ili kumnasa KP.
Hamna nakasema hata sasa hivi. Alafu tuone kama utafanikisha ile lengo lako, kwa sababu ilikuwa ni mipango yako na nilifanya ili nipate pesa tu. Huyo KP mimi hata simpendi na sijawahi kumpenda. Nilifanya kazi kama kazi nyingine, hivyo usinitishe kihivyo.
Okay, nisikilize Keta. Tusigombane kwa sababu mimi na wewe wote tunajenga nyumba moja, hivyo haina haja kugombania vitu.
Haya ndio mambo loko umesahau sasa. Ilibidi ukae hapa kwa taratibu na unielekeze na sio kunifokea kama hivi.
Okay, sawa, nimekuelewa. Sasa nataka uwasiliane na baba yako ili awe anakuja mara kwa mara kukujulia hali na kuigiza kwamba anakuletea dawa ili tuendelee kumzubaisha KP.
Hapo ni pesa yako tu. Ili wewe mzee anakuja hapa na kufanya hivi, inabidi uongeze pesa.
Okay, sawa. Pesa sio tatizo. Mimi ninachotaka ni kumzubaisha KP. Wewe ukiendelea kumuua taratibu.
Basi weka pesa mezani, mimi nitaongea naye.
Kuhusu pesa usijali. Nitakupatia pesa nyingi mpaka uchanganyikiwe.
Hapo sawa.
Okay, sasa nataka wewe umwangushe KP, alafu mimi niendelee kupambana kumwangusha Nora ili kusudi kampuni ibaki mikononi mwangu.
Sio idea mbaya.
Sawa, lakini nilikuwa na ombi lingine.
Ombi gani?
Unajua tangu mimi nimuoe Nora sijawahi kuambulia chochote kabisa.
Hivyo unataka kumaanisha nini?
Keta, wewe ni mtu mzima. Nadhani ushaelewa mimi ninachokitaka, kwa hiyo nisaidie kidogo tu kwa hili.
Sasa ukamwambia Nora?
Nora hataki, ananibania.
Kwa unatakaje Kisai?
Keta, ninachokitaka mbona ushakijua?
Sasa sitaki bana, niache. No, sasa usifanye hivyo. Mimi sitaki.
Ah! Babu!
Pablo. Nenda.
Nenda kumuua udemu.
No, Pablo, tulia, okay?
Blaza, hivyo una moyo gani? Hivyo binadamu wa kawaida kweli? Unawezaje kuishi na nyoka ndani kwako na ukamvumilia? Unawezaje blaza?
Pablo, tulia. Ukifanya mambo kwa haraka tunaweza tukaharibu kila kitu. Twende taratibu na kwa mikakati.
Tizama sasa. Tizama, alafu nasema twende taratibu. Taratibu nini aliyakuwa unatakiwa uende hospitali ukapatiwa matibabu? Blaza, mama yangu mzazi, udemu kikutana naye nampeleka makaburini. Astahili kuishi.
Listen Pablo. Sheria zipo kwa ajili ya watu kama hawa. Inatakiwa tukusanye ushahidi wa kutosha, ikiwemo ushahidi huu wa maongezi, ushahidi wa maandishi, ushahidi wa picha, ili kusudi tuwabananishe hawa watu vizuri, kwa sababu bila kuvuta subira na kwenda taratibu hatuwezi kupata hivyo vyote. Hata mimi ningekuwa nimekwenda pupa bila kuvuta subira, bila mikakati, hata mimi hii stage ya kupata ushahidi wa mazungumzo nisingeifikia Pablo.
Hakuna cha sheria hapo wala hakuna cha kusubiri. Kwanza hizo sheria zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa, ndio maana kuna mahakama blaza.
Na mimi nasema hivi, kuanzia sasa achana na hili swala, nikihitaji msaada wako nitakutafuta Pablo, umenielewa?
Mimi siwezi kuachana na hili swala blaza. Na udemo akikatiza anga zangu ni kifo, na siku ya kunena naye ndio itakuwa siku ya msiba wake blaza.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani,
Muli. MJ nifungulie geti. Huyu mlinzi napiga wewe hata funguo sijui yuko wapi, sijui amesinzia.
shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Kisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité c'est cache.
Wewe.
Yaani humu ndani Kisai na Keta wana.
We Muli. Muli, kuna nini mbona sielewi?
Ya hapa mazito madam. Sidhani kama unaweza kustahimili.
We, niambie kuna nini?
Unaambiwa hivi, binti kavishwa pete ya uchumba, lakini leo leo kachiti.
We, kachiti? Kachiti na nani kwanza?
Na Kakisai.
Kisai?
Ndio.
Makubwa haya. Wewe, ina maana wameshindwa kufanya kazi yao tu mpaka wameamua kuchiti kabisa.
Madam, mbona unipa story nusu nusu?
Shoga yangu, hivi kumbe sikukwambia. Kisai pamoja na Keta wanashirikiana na lengo lao ni hili moja, kumwangusha KP.
Makubwa haya.
Madogo yana nafuu dugu.
Inaonekana KP hajui chochote.
Mwenzangu hajui kama anazungukwa, hajui kabisa, yupo yupo tu.
Sasa itakuwaje?
Shoga yangu, hapa cha kufanya tuchague upande mapema.
Maskini, namuonea huruma KP. Yaani kila nikitazama hii vita hata ishinda hata kidogo yani.
Na ndio maana nakwambia Muli, sisi tuchague upande mapema ili mwisho wa siku angalau tuondoke na chochote kitu.
Mimi naona tu upande wa KP. Maana Nora anampenda KP japokuwa mbele za watu anajifanya ampende. Na tukiwa upande wa KP tutamfurahisha Nora. Si unajua Nora ndo bosi mwenyewe?
Najua.
Mzee. Kumbe uko hapa?
Mimi nimekuja kitambo sana. Ajabu sijamwona hata mtu yoyote yule. Na vipi? Mbona umeshtuka baada ya kuniona kama umemwona Osama bin Laden?
Nimeshtuka kwa sababu sikutarajia kukukuta mahala hapa.
Au utakuwa umetoka kutokoa nyama wewe? Kwa sababu najua kabisa hamna mtu anayeweza kukuona.
Karibu. Nafikiri ungeachana na hayo mambo, ufuate kilichokuleta. Vipi? Umekuja na zile dawa feki?
Nimekuja nazo. Lakini sasa ile hela ulionipatia haitoshi. Bora tu nitumie kwenye simu.
Wewe mzee, mwacha masiara. Yaani nimekutumia 300,000 nzima afu unasema haitoshi.
Dawa feki baba zimeshapanda bei. Sasa hivi zinauzwa 290.
Wewe mzee, hebu acha usanii. Cha msingi hapa ufanye kama alivyokuambia mwanao. Hakikisha hakuna mtu yeyote anayekustukia.
Hakuna atakayenistukia bwana, mbele ya hela. Hata kama angekuwa ni FBI.
Okay, poa. Sasa ngoja nimuite Muli akuletee juice ili uzugezuge mbele.
Sasa hilo ndo lilikuwa la maana kuliko yote tuliongea.
Haya, usijali.
Kwanza Kisai ni mshenzi tu. Nimechungulia kwa macho yangu pale dirishani, nimeona akichiti na Keta.
Wewe Muli, kuna mgeni hapa sebuleni, njoo muandalie juice.
Ametusikia? Ila nitajua tu.
Marahaba mwanangu.
Karibu sana.
Nakaribia.
Asante mwalimu. Kwa ndio hivyo baba, kama nilivyokuambia kwa mwanzo.
Marahaba.
Vipi?
Yaani bosi, leo ndo nina ubuyu mkubwa sana tena wa moto kiasi kwamba tukimunya utaungua mdomo. Yaani leo
Shh. Nyamaza, najua.
Ah bosi, ya leo ni kali sana, wewe hujui tu.
Nimekwambia kaa kimya.
Karibu.
Asante. Ah, mzee. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema.
Ah, kwema.
Binamu vipi?
Ah, safi tu.
Asante. Ah, karibu mzee wangu.
Ah, kwanza wewe kijana, hongera sana kwa kumvisha pete binti yangu. Jambo la pili bwana, nimemletea dawa. Unajua huyu ni mgonjwa na anahitaji kuwa anakunywa dawa mara kwa mara, maana siku zake zimekaribia. Kwa hiyo bwana ameshakajikatia tamaa huyu.
Sahihi, sahihi.
Unakwenda wapi?
Niko sebuleni tu hapo. Alafu babake Keta amefika. Twende tukamsalimie basi.
Badilisha hiyo nguo ya juu na love bite shingoni, alafu inaonekana.
Alafu hii sio love bite. Itakuwa tu ni mdudu alinipandia shingoni.
Sawa. Wewe niache.
Nora.
Mimi nakushukuru sana kijana wangu kwa kumuonyesha upendo binti yangu. Na wewe unamkumbusha basi kumeza dawa kila siku kama ambavyo oga nakwambia.
Wewe mzee, mwache uongo, unafiki na uzandiki. Wewe mzee pamoja na binti yako wote ni mashetani. Na mimi nimemkataa shetani na mambo yake yote. Hivyo basi, nitazungumza ukweli na kweli daima. Nitayaweka wazi machafu yenu yote, kila mtu ayajue.
Wewe binti, kwani unataka kuniambia nini?
Nataka kusema ukweli, dunia nzima ifahamu kuhusu shetani wako wewe, binti yako pamoja na Kisai.
Na mimi nitasema ukweli.
Na mimi nitaeleza ukweli.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida.
Ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh.